Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Ninakwenda kufundisha juu ya maombi ya kubatilisha. Andika maombi ya kubatilisha madhabahu 21 zilizobeba mazuio ya kiroho na kiuchumi. Kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna mtu awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme ali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, na hata wengi wakarara juu ya gunia na majivu. Mstari wa 16, Esta 4. Wende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Esta 3:7 hadi 15. Basi mwezi wa kwanza, ndiyo mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga mbiu, wakapiga puri, yaani kura, mbele yake Hamani, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndiyo mwezi wa Adari. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katika mataifa, walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, na sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawashiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, wakaziweke katika hazina ya mfalme. Mstari wa 13. Basi barua zikapelekwa kwa mikono ya watarishi mpaka majimbo yote ya mfalme, kuwaangamiza Wayahudi wote, kuwaua, kuwafisha, vijana kwa wazee, pigia mstari, watoto wachanga na wake pia, siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara, pigia mstari. Somo letu kama nilivyosema limebeba ujumbe unaoitwa maombi ya kubatilisha madhabahu 21 zilizobeba mazuio ya kiroho na mazuio ya kiuchumi. Tumesoma Esta sura ya 4 na sura ya 3. Mahali hapa tunaona wana wa Israeli ama Wayahudi wanawekewa zuio la kiroho na wanawekewa zuio la kiuchumi. Wakati na mtafakari Bwana kwa habari ya kumaliza mwaka huu kwenda mwaka mwingine, Bwana akaniambia kabla watu wako hawajavuka wafundishe kuondoa mazuio kimadhabahu. Kwa wale ambao mmefuatilia somo hili, nilieleza waziwazi kwamba ziko madhabahu za aina mbili. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu aliye hai, ina watu na inamiliki watu na inamiliki maeneo na inamiliki maisha ya watu. Na nikafundisha madhabahu ya pili ni madhabahu ya miungu au madhabahu ya kishetani, na yenyewe ina watu, inamiliki watu, inamiliki maeneo, inamiliki maisha. Nikaenda mbele nikafundisha nikasema madhabahu ni mfumo ambao unasimama kutawala, unasimama kumiliki kwenye maisha ya watu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Lengo la somo hili ni kuondoa mazuio ya kiroho na mazuio ya kiuchumi yaliyowekwa katika ulimwengu wa roho kuwazuia watu wa Mungu kabla ya kuingia mwaka mwingine. Israeli wakiwa Shushani ngomeni waliwekewa zuio. Kitabu cha Esta 3:7. Na zuio hili liliwekwa kila siku, lilianza Januari, kila siku wanaweka zuio, wakafika mwisho wakakurudi.
Kwamba ikifika tarehe 13 Desemba, mwezi wa 12 yani, wana wa Israeli wote wawe wameuawa, wameangamizwa, wamefishwa na mali zao zimechukuliwa nyara. Leo tuko mwaka mwingine, tunautafuta mwaka mwingine. Huu ni mwezi wa 12. Hapa tumesoma Esta 3 mstari wa 7, waliweka zuio siku kwa siku tokea Januari. Wakati wana wa Israeli wanafahamu kwamba Esta ameolewa, ni mke wa Ahasuero, mbele yao kuna mema yanakuja, mema yao yakawekewa zuio. Ninataka mtu wa Mungu angalie kwa picha ya jicho la mwalimu. Biblia inasema siku kwa siku, Esta 3:7, naomba tusome tena. Basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme wa Ahasuero, wakapiga kura. Maana yake walipitisha maazimio, makusudio, manuizo. Wakapiga kura. Wanawapigia kura Wayahudi. Biblia inasema walipiga kura siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12. Kwa Januari waliweka maazimio kwamba Wayahudi wafishwe, Wayahudi waangamizwe, Wayahudi mali zao zichukuliwe nyara, Wayahudi wauawe. Hayo maazimio yao waliyaweka siku kwa siku, day by day. Kwa hapa ninataka tuangalie kitu ambacho kitatusaidia. Tunapoongelea madhabahu 21, nitakufundisha madhabahu moja baada ya nyingine. Tunaposema kubatilisha, maana yake tunakwenda kubatilisha madhabahu 21 zilizobeba mazuio ya kiroho na kiuchumi kwa watu wa Mungu. Madhabahu ya kwanza ambayo tunakwenda kuibatilisha ni madhabahu inayokamata majira na nyakati za mtu. Madhabahu inayokamata majira na nyakati za mtu. Madhabahu inayofunga lango la siku, lango la mwezi ndani ya mwaka. Waliweka kwa Wayahudi kwamba wafe, wauawe, wafishwe, waangamizwe. Kwa kama Biblia inataja siku kwa siku, maana yake kila siku walisimama madhabahuni. Kama Biblia inataja mwezi kwa mwezi, maana yake kila mwezi walisimama madhabahuni kuhakikisha kile walichokipanga kinatimia. Sasa mimi nimechambua, nimesema madhabahu ya kwanza ni madhabahu inayo control majira, nyakati, siku, miezi. Esta 3:7. Unaweza ukawa na siku zilizofungwa, unaweza ukawa na miezi iliyofungwa. Ayubu sura ya 3 anasema na ipotelee mbali siku ile. Kwa siku ya mtu inaweza kutoweshwa na siku ya mtu inaweza kuwekwa. Naweza ukaiandika Ayubu sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Ayubu, baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku. Palipo na neno kulaani, kinyume chake kuna kubariki. Biblia inasema Ayubu akailaani siku. Mimi leo nimewekwa ili niibariki siku yako, isibebe laana, ibebe baraka. Anayenielewa aseme amina kwanza kabisa kabisa, asubuhi asubuhi. Biblia inasema Ayubu akailaani siku.
Kuna watu hawaelewi kwamba siku ni nini. Bwana anasema Ayubu akailaani siku. Ayubu akasema, na ipotelee mbali siku ile niliyozaliwa mimi, usiku ule waliosema mtoto mwanamume ametungwa mimba. Ipotelee mbali. Point ipo kwenye kupotelea mbali. Kuna watu ambao Bwana amewapa siku zenu 365 ndani ya mwaka, lakini mmezipoteza. Unafanya biashara ndani ya siku isiyokuwa na faida. Unafanya huduma ndani ya siku isiyokuwa na faida. Unafanya kazi ndani ya siku isiyokuwa na tija. Unasema siku yangu nimeipoteza. Ayubu anasema na siku hiyo iwe giza. Maana yake kama siku inaweza ikawa giza, bado na siku inaweza ikawa nuru. Natamka siku 365 za mwaka 2024 ziwe nuru kwako. Anayepokea aseme amina kwa jina la Yesu. Ayubu anaendelea, anasema usiku huo usihesabiwe katika siku za mwaka. Kuna watu mmepewa siku 365, unaweza ukashangaa siku ambazo umefanya cha maana ni 2 ama 3 ama 4, nyingine zote hasara. Anasema na siku ile isihesabiwe. Maana yake siku ya mtu kama haipo na yeye hayupo. Anasema tazama siku hiyo na iwe tasa. Maana yake isizae chochote, isizalishe chochote. Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10, soma uelewe mambo haya. Watu hawa wakashughulika, wakajenga madhabahu mwaka mzima kuhakikisha kwamba wana wa Israeli hawauoni mwaka mwingine. Esta 3:13 wakasema tarehe 13 mwezi wa 12 Wayahudi wote wasiishi. Kwenye ibada ya leo nitakwenda kuomba. Wako watu ambao mmeshawekewa zuio ili msiuone mwaka mwingine. Natangaza wakurao lazima waliwe kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Natangaza leo ni leo. Kuna watu hapa mwelewi. Unafikiria kwa sababu una afya utaingia mwaka kesho. Nasema Bwana asipokufungulia njia, adui zako wako njiani wanakuvizia. Leo mwambie Bwana, nivushe niingize mwaka mwingine. Maliza mwaka na Bwana, anza mwaka na Bwana. Kwa wana wa Israeli wakawekewa zuio. Tumesoma Esta 4 mstari wa kwanza hadi wa 16, wakaitisha maombi ya kubatilisha lile lililoamuliwa Esta 3:7-13. Biblia inasema baada ya hayo, baada ya Mordekai kufahamu yaliyoamuliwa kimadhabahu, akaitisha maombi. Mkristo kabla ya kuvuka mwaka kwenda mwaka mwingine, hakikisha unapambana na madhabahu ambazo zimewekwa kukamata kalenda ya mwaka wako. Kwa kwenye ibada ya leo, maombi yetu tutayaelekeza kupambana na madhabahu inayozuia siku, mwezi usivuke kuona siku nyingine. Leo tutapambana nayo. Kwa kina Mordekai wakafanya maombi, wanamwambia Bwana, tarehe 13 imepangwa, sisi hatupasi kuvuka, lakini kwa msaada wako na kwa nguvu zako tunaomba Bwana utuvushe. Na wewe omba leo Bwana akuvushe. Mambo matano ya kuzingatia kama unataka kuona mwaka mwingine kimadhabahu.
Hakikisha unafungua lango la siku kimadhabahu. Hakikisha unafungua lango la siku kimadhabahu ndani ya mwaka. Siku zako 365 lazima zihesabiwe ndani ya mwaka, na siku 365 lazima ziwe lango. Maana yake mwaka mzima una malango 365, na kila mlango umebeba riziki, umebeba income, umebeba kipato, umebeba kipato. Kwa kama hutafungua lango lako, huna kesho yako. Usipofungua leo yako, huna kesho. Mathayo sura ya 6 mstari wa 11, utupe leo riziki, utupe leo mapato, utupe leo neema, utupe leo kibali ndani ya siku. Isaya 60:11 anasema, na malango yako yawe wazi daima, malango yako yawe wazi daima. Kwa malango 365 yawe wazi. Kwa nimesema naendelea kusema, siku ni lango linalobeba fursa zako za kiroho na fursa zako za kiuchumi. Siku ni lango, siku ni lango, usicheze na siku. Watu wengi wa Mungu mmechezewa kwenye siku. Inawezekana ikawa ni siku uliyozaliwa, inawezekana ikawa ni siku uliyofunga ndoa, inawezekana ikawa ni siku uliyoanza shule, wakacheza. Ni siku. Kwa tunapokwenda kubatilisha, lazima kila mmoja uhakikishe lango la siku yako, lango la siku zako 365 linafunguliwa kabla ya mwaka kuanza. Fungua siku za mwaka wako unaofuata. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1. Kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike. Kwa ninaongea na mtu ambaye anahitaji kwenda sehemu nyingine. Hawa wa Hamani na wenzake wakaweka zuio siku kwa siku. Ukishafungua lango lako la siku, hakikisha unapandikiza ndani mwake mambo ya kiroho na kiuchumi ambayo unataka yafanyike mwaka unaofuata. Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6 anasema, wapandao kwa machozi, wapandao kwa maombi, wapandao kwa machozi, wapandao ndani mwa maombi watavuna, watavuna, watavuna kwa kelele za shangwe. Kwa lazima uyatumie maombi haya, upandikize. Wakina Hamani, Esta 3:7, walipandikiza mauti, walipandikiza kifo, walipandikiza misiba, walipandikiza mabaya kwa Wayahudi siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, ndani ya mwaka mzima. Esta 3:7 wakapandikiza. Wakati Wayahudi wanafikiria mambo safi, kumbe wameshapandikiziwa. Mathayo 15:13, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni, hilo pando litang'olewa. Mtu mmoja alipewa siku 365 za mwaka.
Mtu mmoja alilima shamba, alianzisha biashara, alianzisha ufugaji, alianzisha huduma. Mtu mmoja. Mathayo 13:24-28. Andika. Mtu mmoja alilima shamba. Maana yake huyu kazi yake inajulikana, alikuwa analima, ni mkulima. Inawezekana wewe mtu mmoja unafanya biashara, wewe ni mtu mmoja unayefuga, wewe ni mtu mmoja unayefanya kazi kadha wa kadha. Yesu akatoa mfano wa mtu mmoja aliyelima shamba, Mathayo 13:24-28. Mtu mmoja. Inawezekana ni mimi, mtu mmoja. Inawezekana ni wewe, mtu mmoja, hana jina. Yesu anasema alilima shamba, na shambani mwake akapanda mbegu njema. Mwanzo wa msimu akapanda mbegu njema, maana alilima na akapanda. Biblia inasema usiku watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu. Saa ya kuota akashangaa, kuna mbegu ya ngano na mbegu ya magugu. Watu wanamuuliza kulikoni, nini kilichotokea? Akawaambia, adui yangu ndiye aliyefanya hivi. Baba, mama, unaye adui. Adui yako anasubiri ulale. Adui yako anasubiri ujisahau. Adui yako anasubiri useme sasa Esther ni malikia, tunaenda kula kuku kwa mrija. Anasubiri unashangilia Esther kuolewa na Ahasuero. Kitabu cha Esther sura ya 2, Esther ni Myahudi, ni mke wa mfalme. Kwa Wayahudi kwa hali ya kawaida walitarajia kupata mema, kwa sababu binti yao ni mke wa mfalme, lakini mfalme huyo huyo akasaini waraka wa kuwaua. Maana yake ni nini? Biblia inasema usipokee neema ya Mungu bure. Mahali ambapo Bwana anataka uombe, wewe ukinyamaza wafa. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Kwa tuna wapendwa wa Kristo ambao maombi hawayataki, wanataka kura Januari to Desemba. Wafa. Bwana amekupa nafasi ya kufungua siku kabla ya siku. Isaya 22:22 anasema, na ufunguo wa nyumba yako, wa biashara yako, wa ndoa yako, wa watoto wako, wa mme wako, wa kazi zako, wa miezi yako, nimeuweka begani mwako, nao utafungua, hapana atakayefunga. Kwa mahali ambapo Bwana amesema fungua, wewe ukalala na ufunguo, wafa. Wana wa Mungu, Bwana ametuletea siku 21 hizi ili tufungue siku 365 za mwaka ujao. Kwa unapofungua kabisa, pandikiza ndani mwake, pandikiza ndani mwake, pandikiza ndani mwake, pandikiza ndani mwake, maana yake una mbegu. Mtu mmoja akalima shamba akapanda mbegu. Mathayo 13:24-28, akapanda mbegu. Unayoipanda inakwenda kumea, usiyoipanda haitamea. Baba, mama, ni wajibu wako kabla ya mwaka hatujaingia, panda unachotaka kimee, panda unachotaka kimee, panda unachotaka kimee, panda unachotaka kimee, panda unachotaka kimee. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Ndani ya lango la siku, jambo la pili, mkabidhi Bwana siku 365. Mkabidhi Bwana. Mkabidhi Bwana kazi zako za siku 365.
Unakusudia mwaka kesho kufanya nini ndani ya siku hizo? Nini unakusudia kulifanya ndani ya siku hizo? Mithali 16 mstari wa 3 anasema mkabidhi Bwana kazi zako. Lini unamkabidhi Bwana? Kabla ya kazi, kabidhi kazi. Kabla ya mwaka, kabidhi kazi. Kabla ya Januari, kabidhi kazi. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mawazo maana yake mipango. Kwa kazi inaenda na mpango kazi. Kwa anasema mkabidhi Bwana kazi yako na mawazo yako yatathibitika. Maana yake mipango yako unayokusudia ndani ya mwaka uikabidhi mbele za Bwana sawa sawa na kazi unayoikabidhi, Mungu atakwenda kuthibitisha mipango yako. Kwa lazima mipango yako ya kiuchumi, mipango yako ya kihuduma, mipango yako ya kiroho, mipango yako ya kimwili uitengeneze sasa na uikabidhi sasa na uiombee sasa kwa ajili ya kesho njema. Aliyepanda kwa machozi furaha yake inakuja. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Panda kwa machozi, lakini usipokabidhi kazi yako madhabahuni pa Bwana, adui naye na madhabahu yake atakukabidhi. Kamuulize Mordekai na wenzake. Mpaka kitanzi kimeshaandaliwa cha kumnyonga Mordekai, ndio naomba. Maombi yaliyochelewa huleta majibu yaliyochelewa. Maombi yaliyochelewa wakati mwingine yanasababisha hasara ambazo zisingetokea. Maombi yaliyochelewa yanachelewesha mipango kuwa implemented. Kwa ni lazima kabla ya jambo lolote halijawa wazi, halijaanza kumea, libebwe na maombi. Wengi wetu hapa tuna maombi ya zimamoto. Jambo limeshakaa vibaya, ndio unaanza kujifua. Shetani ukija kumtoa bedroom, ukamleta sitting room, uje umtoe sitting room, umtupe getini, uje umtoe getini, umtupe barabarani, unaweza ukajikuta una ngeo 7. Kipi kinachokuzuia usiombe mapema? Tunaanza na maombi, hatuanzi na mipango. Maombi ndiyo yanayobeba kile tulichokibeba. Sasa wengi tunaanza na mipango, halafu maombi yanafuata. Umeumia. Madhabahu ndiyo inayonena, ndiyo inayoamua kile kilichoko madhabahuni kiweje. Kwa unapoleta mpango wako, unapoleta kazi yako madhabahuni, maana yake unamwambia Mungu ingilia kati. Na Mungu akiingilia kati, kuinuka utainuka. Lakini kuna watu wengi kwenye Biblia ambao wanakwenda madhabahuni pa Bwana bila mpango, bila kazi. Anafika hapa analialia tu, Baba, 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 unikumbuke. Mungu anauliza wapi nilipokusahau? Kwa unapoenda mbele za Bwana, nenda na mpango kazi. Nenda kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mama mmoja mpendwa, mke wa nabii, mme wake kafa, aliyekuwa anamtegemea. Mama huyu tangu aolewe akawa mama wa nyumbani. Alikuwa na ujuzi wake wa kuzalisha mafuta, alishauzika, sadaka zinapatikana madhabahuni. Mke wa nabii, mke wa mchungaji, mke wa mtumishi. Anaenda kwa nabii Elisha. Naomba tusome Wafalme wa Pili sura ya 4.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mme wangu amekufa, nao najua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu. Aliyemuia anayemdai amekuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa. Maana yake huyu baba pamoja na utumishi aliyokuwa nao alikuwa na mkopo. Elisha akamwambia mama, hapa ni madhabahuni. Swali la kwanza, unataka nikufanyie nini mama? Maana yake una mpango gani wa kazi? Unataka Mungu akufanyie nini? Swali la pili, una kitu gani? Biblia inasema kutaka kwenu na kutenda kwenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kunatimiza kusudi la Mungu. Wengi wetu tunataka lakini hatutendi. Kwa madhabahu inamuuliza mama, wataka nikufanyie nini? Mama kaenda na birika la machozi, analia tu. Mawazo yake apewe ndururu akalipe deni. Bwana halipi madeni ya sakosi, Bwana halipi madeni ya benki, bali Bwana anabariki mpango wako wa kazi ili ukalipe madeni ulipokopa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa ukikopa ukaja na makaratasi hapa kwamba tunapiga upofu benki fulani au sakosi fulani, nakwambia hayo maombi huku hakuna. Sisi sio machizi, spiritual cheese. Tembea na karatasi unakemea manager wa benki awe kipofu. How come? Benki sinikumbuke. How come? Kwa Elisha akamwambia mama, una nini? Unafanya kazi gani? Mimi mama wa nyumbani, mkata vitunguu. Vitunguu tu. Yule mama akasema mimi sina kitu, sawa. Ila zamani kabla sijaolewa nilikuwa nakandaga chapati, nilikuwa nauzaga mafuta, nimebakiza kichupa cha mafuta. Mama ana kazi lakini iko dormant, ana kazi lakini haifanyi kazi, ana kazi lakini haizalishi, ana kazi imetulia, ana mtaji umelala kwenye kibubu. Inawezekana leo naonekana mdogo kwa sababu na mtaji mdogo. Nataka nikutie moyo kwa maombi ya siku 21, Bwana anakwenda kuipanua hozi yako. Chupa ya mafuta yatakuwa madebe ya mafuta. Utakapoingia kazini kwa mkono wa Bwana utaongezeka. Nafundisha Biblia. Huyu mama akasema mimi nina chupa ya mafuta. Elisha akamwambia nenda sasa kwa majirani zako ukatake vyombo vitupu. Angalia fursa. Majirani zako waliokuzunguka wanahitaji nini? Kwa hali ya kawaida hakuna familia isiyotumia mafuta. Akamwambia nenda kazime vyombo vitupu, eneo la kuwekeza, eneo la kuweka vyombo vitupu, fursa. Huyu mama akaenda kwa vijana wake wawili ambao kazi yao tangu asubuhi hadi jioni ni kubeba chuma, halafu wanakula ugali wa mama. Kuna vijana tunakaa nao ni wa ajabu. Saa 12 alfajiri kashaenda kwenye jogging.
Anarudi saa 2 kasoro, anataka akute mazagazaga mezani. Ni mwanao atakula mkate wa Blue Band. Lakini huyo huyo anayeweza kwenda jogging, anayeweza kwenda kwenye mazoezi ya kubeba vyuma na mipira isiyokuwa na timu, baada anaweza kuamka saa 12 akaenda kufanya biashara. Kupanga ni kuchagua. Makofi ya shangwe na vigeregere. Elisha akamwambia mama, watumie vijana wao. Leo tuna vijana ambao tumewafundisha, tumewasomesha kwa kufanya kazi ndogo ndogo nyumbani. Tangu amalize kidigrii chake, tangu amalize kidiploma chake, tena mwingine form 4 tu, hawezi kumsaidia mama kusevu chai kwenye kihoteli kidogo. Nitaonekanaje mimi nshomile? Sisi kwetu ndio lugha yetu, nshomile. Mpaka form 4 but no course. Bwana asifiwe sana. Mama amekusomesha kwa vitumbua, kupitia vitumbua umemaliza degree, kupitia vitumbua umemaliza diploma, kupitia vitumbua uko hivyo ulivyo. Sasa unashindwa nini kusamini vitumbua? Inawezekana mama kwa kiwango cha elimu yake hafanyi vizuri kwenye vitumbua, lakini kwa kiwango cha elimu yako unaweza ukafanya vizuri kwa vitumbua hivyo hivyo. Zamani kidogo ilikuwa na kiofisi Upanga huko Dar es Salaam, lakini chai ilikuwa na kunywa Kisutu. Kisutu kuna kihoteli kimoja kidogo sana chembamba, yani mnakaa kwa kimasharti cha Wahindi, lakini kina chai ukiinywa kesho lazima urudi. Yani ilibidi na wananijua, nikifika wanajua. Kwa nikikaa pale watanipa chai, wewe utaanza kulipa, mimi naanza kunywa chai nalipa mwisho. Wananijua kabisa mteja wao zama zile. Sijaenda siku nyingi kidogo. Lakini mimi pale nikawa najifunza. Wale ni Wahindi. Kila mwezi wanabadilika. Wamegawanyika katika makundi nafikiri mawili ama watatu. Wanapeana mwezi. Duka ile duka ya chai inafunguliwa saa 12 mpaka saa 6 usiku. All the time tunakunywa chai pale. Unatoka wewe, anaingia huyu. Kababu na kabibi zinapatikana pale. Sikuwauliza kwamba cash flow yao ni ngapi, lakini kama Wahindi wanaweza kukaa tangu asubuhi mpaka saa 6, kuna kitu kwenye chai kile. Nasema kuna kitu kwenye hiyo chai. Narudia tena, nasema kuna kitu kwenye ile chai. Kama nikauliza mtu mmoja akasema huu ni mradi wa familia. Babu zao na babu zao walikuwa wanafanya kazi hii. Wamegundua hapa kwenye chai kuna kitu. Kienda pale chai 500, kababu siku hizi shilingi 1000 nafikiri. Andazi lenyewe harufu, lakini andazi limetiwa iriki tu. Wewe unatupigia mandazi hayana iriki, tunafuata lenye iriki. Nasema wale Mungu awabariki. Siku moja saa 6 usiku niliwahi kukaa pale, nienda kunywa chai saa 6 usiku, siniuze nilikuwa naenda wapi. Nikashangaa mzee mmoja tajiri akaja na familia yake kunywa chai. Nishangaa sana. Nishangaa sana. Sikutarajia kama naye anaweza kunywa chai ile. Kumbe ile chai imeboreshwa ikawa chai. Hebu niambie, kama wale wangelizarau kazi za baba yao, leo hii nisingewahubiri kidogo. Na watolea mfano. Lakini kuna watoto wetu hawataki kugusa kazi tunazozifanya. Kazi yao kufuga kucha ndefu.
Unakuta kadada ni binti yako, utafikiri misi nani? Misi Kap ni binti yako, kucha ndefu utafikiri kwaru kwaru. Unafugaje kucha wakati una hela? Hataki kugusa masizi, hataki kushughulika na kazi ambazo baba na mama yake wamezitumia kumsomesha. Analinga tu, kisa anajua Kiingereza, what is Bansedi bana. Mama anaulizwa, kawabebe wale njemba waende wakusaidie kutafuta magudulia. Akaenda mama akaambia, sikiliza dogo, kabebe maboksi kule, kabebe magudulia kule. Akaenda akabeba, akaleta, akabeba, akaleta. Akamwambia, wewe unakuwa sales manager, wewe unakuwa mpokea mapato. Elisha akawaambia, mafuta haya mliozalisha nenda mkauze. Kwa familia isiyokuwa na kitu cha kuuza haitatajirika. Lazima kuwepo na money circulation, mzunguko wa fedha. Unanunua, unauza. Swali langu asubuhi ya leo, unauza nini wewe? Unapata mshahara wote, unasahau ndani ya mshahara kuna chakula na ndani ya mshahara kuna mbegu. Watu hawaragi mbegu. Kwa kama utakuwa kama huyu mama mpendwa ambaye mume wake kafa, kaacha madeni, baada na kwenda madhabahuni kupiga kelele. Madhabahu hii ilikuwa na jamaa moja mshua sana, anaitwa Elisha mshua. Akamwambia mama, tulia, unajishughulisha na nini? Mwana maombi wa nasema kuhubiri ni kazi, na wewe fanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa akamwambia mama, nenda kauze. Kaokoka, kaambiwa kauze, maana yake kafanya biashara. Saa ya kuomba omba, saa ya biashara nenda kwenye biashara. Usichanganye mambo. Lakini kuna watu unakuta anataka tangu asubuhi yumo ndani anazunguka humu ndani anaomba. Wewe mchungaji, na kuuliza wewe mchungaji, kuna watu wameitwa kwa ajili ya kazi za madhabahuni, watakula madhabahuni. Wewe haujaitwa, nenda Kariakoo, nenda Mbagala, nenda sokoni, nenda Kimara, nenda Mbeya, nenda Iringa, nenda kokote, kuna fursa zako. Masuala ya kuomba masaa yote tuachie sie. Sasa watu kusingizia upako kama huyu mama mke wa nabii huyu, siku ile alipata cha moto, akaambia hao vijana, watoto wasiofanya kazi wakafanye kazi. Mwaka 2024, mama, nataka nione kazi yako. Baba, nataka nione kazi yako. Kijana, nataka nione kazi yako. Kila mtu aandike mradi wake, kila mtu aandike mpango wake, haulete mzabauni tuombe. Lakini ukisema sina kazi, unataka uwe mkurugenzi wakati hujawa mkurugenzi. Anza kuwa mkurugenzi wa familia yenu. Mkurugenzi unauza vitumbua. Mimi nashukuru Mungu. Nilipookoka sikubeba ujinga. Kazi yangu ya kwanza kabisa niliandika bango mwenyewe. Nikaandika bango. Nikaandika mwalimu anapatikana hapa. Alafu mimi sijasomea ualimu, alafu najiita mwalimu. Masomo ya shule ya msingi, hisabati, sayansi na sayansi kimu kama ipo. Nikaliweka sehemu, nikafungua kwenye corridor kufundisha watoto tuition. Miaka hiyo, mwaka 90 Bwana asifiwe sana. Nimeokoka, nampenda Yesu, naenda kanisani kwa miguu, natoka kanisani kwa miguu, njaa inaniuma, sina mahali pa kula, nimeenda kudoea kwa blaza na kwenyewe kwa blaza wakanichoka. Siku moja shemeji akaniwekea kachakula kwenye kisahani cha chai, sijasahau mpaka leo. Sijara tangu mchana, ubwabwa wa maharage unanukia kutokea kule, utafikiri nini? Mwisho ukasema hapa nitakuja kuaibika, utakasirikia watu bure, kumbe njaa yako. Nikamwambia Mungu nisaidie, sioni mbele vizuri, lakini Mungu uko mbele yangu. Nikapata wazo la kuandika bango, nikaandika bango nikaliweka. Kwa nikaanza kuombea bango langu kimya kimya kwenye mkesha. Nimetega sehemu. Namwambia Mungu, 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 leta watu. Nikapata mtoto wa kwanza, nikapata wa pili. Nikasema hawa Mungu wamekuja kwa mwezi wananipa bukubuku 1000 moja. Nikasema hawa wamekuja, hawa ni malimbuko, 2000 napeleka kanisani. Nikapeleka kanisani nikaweka. Kwa safari yangu ya kutoka Mwananyamala kwenda Mabibo kufundisha, natembea kwa miguu, narudi kwa miguu. Nilikuwa nakaa Mwananyamala kwa Manjunju, nafundisha Mabibo, mwisho panaitwa Muleba. Pale Muleba walinipa bure kwa sababu yule mzee ni mtu wa nyumbani kule. Lakini nilichomwambia Mungu wakati naweka sadaka, naomba Mungu kila mtoto nayemfundisha afundishike, aelewe zaidi ya kuelewa. Kwa Bwana akaitakabari kazi yangu. Ni hiyo hiyo Mbeya, nikashangaa. Nikaanza kuletewa watoto ambao akifundishwa shuleni anasema ah, yeye anasema me, wakaniletea mimi wale viraza. Kwa nilipowacheki nikajua hapa kuna adui kacheza na akili zao. Mimi nafanya maombi peke yangu, siwekei mtoto mkono, naomba peke yangu. Nikaanza wale watoto kuwaombea na kuwafundisha, wakaelewa. Wazazi wakaanza kuniletea zawadi, mwalimu mwanangu umempa nini? Nikawa bonge la teacher, super teacher. Ndani ya mwaka mmoja nilifikisha watoto 30. Tayari na mimi ninapata 30,000. 30,000 mwaka 91 hela mwanangu. Unapiga na mruzi. Kwa vishida vidogo vidogo vikaanza kunikimbia. Kwa nikawa na uwezo wakati mwingine wa kwenda kanisani na mimi napanda daradara. Nakumbuka kanisani nimevaa kanda mbili mpaka kumbe visigino vina meno hivi. Mpaka zimeisha. Mtu mmoja anahubiri anasema ukiona mtu ameokoka anavaa kanda mbili jua ana Mungu. Kaambia acha majungu wewe. Hatuwezi kuhubiri umaskini wa mtu, tunaweza kufundisha umaskini wa mtu ili atoke kwenye umaskini. Lakini yule bwana alinihubiri. Na mimi nikamwambia acha majungu. Nilikuwa mkesha. Nilijaa upepo nikataka kuondoka. Bwana akaniambia huyo mtu tu usiondoke, wewe endelea na maombi. Hesabu 19:19, Mungu amdharau mtu. Yule bwana mwaka huu ameshakuja si mara ngapi, anaomba msaada. Na mimi nakumbuka mahubiri Faulu alizopiga madhabahuni pale, nazikumbuka. Katunzi wa mwaka 91 inawezekana ndiye huyu huyu, lakini Mungu kambadilisha, kamtengeneza, sasa naye anawasaidia wengine. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Ninaongea haya ili tunapoenda madhabahuni sio kasema tunahubiri kwa habari ya watu ambao wana formula. Hata ambao wana formula waandike formula zao, waombee formula zao, waandike mabango yao, waombee mabango yao. Maada Mungu azarau mtu, aliyenipa mimi hatakupa na wewe. Shida yako wewe, Unapenda ufanane na Esther. Ndio shida yako. Na Mungu anasema kuwa wewe ili nikutumie wewe. Shida yako tu unakopi na kupesti maisha ya watu. Ukiona mimi natembea hivi na unaweka hivi. Kumbe hujui kama nilipata ajali. Kwa kama ningejidharau ka elimu niliko nako nisingeandika bango. Niliandika bango kwa uwezo wa bango langu kwamba hesabu ya primary school naifumua, ya sekondari waachie wenyewe. Sikuwa muumini wa hesabu. Sasa kama mimi ngazi yangu ni ya primary, sekondari natafuta nini? Kwa kila mtu aende kwa ngazi yake. Huyu mama akaambiwa kazime vyombo vitupu, na mimi nimekufundisha jinsi ya kuazima vyombo vitupu. Kwa leo hii mtu anaponiona mimi hapa anaweza akasema yoyote yale, yoyote unaweza kusema, lakini namjua Bwana alinitoa kwenye bango. Jambo la tatu ndani ya siku, mwambie Bwana akufundishe na kuonyesha njia ambayo utapata hasara kiroho, hutapata hasara kiuchumi ndani ya siku 365. Mwambie Mungu nifundishe njia. Mpe nafasi. Zaburi ya 32:8-9. Zaburi ya 32 mstari wa 8 na wa 9. Bwana anasema nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri, jicho langu litakutazama. Msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa matandiko ya rijamu na hatamu sharti kuwazuia hao au hawatakukaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Bwana anasema tusiwe kama farasi wala nyumbu ambao hawana akili. Nyumbu ndiye aliyopita mwaka jana, ndiye anayopita mwaka huu. Hata kama alimuona simba anamkamata mtu pale, yeye anapita pale pale nyumbu. Biblia inasema iko njia ionekanayo safi, uliitumia mwaka 2023 ikakufirisha, mwaka 2024 achana nayo. Siwe kama nyumbu. Biblia inasema Mithali 14:14, Mithali 14:12, iko njia ionekanayo safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Usilazimishe kuishi kwenye hasara. Ulianza bila Bwana, mwaka huu anza na Bwana. Ulitegemea hiyo digrii yako, hicho cheo chako kitakubeba, sasa unakula vumbi. Leo rudi kwa Bwana, mwambie Baba, nimeelewa wewe unayo njia, nifundishe njia. Wewe unayo njia, niongoze njia. Wewe unayo njia, nishauri kwenye njia. Wewe unayo njia, nitazame kwenye njia. Madhabahu ya Bwana inafundisha. Madhabahu inafundisha njia, madhabahu inaonyesha njia, madhabahu inashauri njia, madhabahu inatazama vilivyoko madhabahuni kwenye njia. Unapoweka kazi yako madhabahuni, maana yake Mungu anaitazama kwenye pembe ya madhabahu. Zaburi ya 33 18 21. Tazama jicho la Bwana liko kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye waponya nafsi zao na mauti na kuwauisha wakati wa njaa. Biblia inasema jicho la Bwana liko kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye waponya nafsi zao na mauti, maana yake hawafi, na kuwauisha wakati wa njaa. Mwanzo 26 Mstari wa kwanza hadi wa 22, Biblia inasema kukawepo na njaa tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahim babaye. Kwa Biblia inaposema njaa, haiongelei njaa ya chakula, ugali na mandazi. Inaongelea mahitaji, uchumi. Kwa unaona Isaka, Biblia inasema akakutana na njaa. Maana yake uchumi wake ulipigwa. Ukienda Mwanzo 26:12, Bwana alimbariki akaiondoa njaa. Angalia vitu alivyombariki navyo. Biblia inasema mwaka ule akalima shamba, akapata vipimo 100 kwa kimoja mazao. Isaka akawa tajiri, tajiri wa mifugo, tajiri wa fedha, tajiri wa dhahabu, tajiri wa watu, tajiri wa mali. Kwa hiyo njaa inajazwa na utajiri. Maana yake Mungu anakwenda kukupa utajiri tokea kwenye madhabahu yake. Ukidharau madhabahu umekosa. Kwa wapendwa wana wa Mungu, Zaburi 27:8 anasema hawa wanataja magari, hawa majini, hawa mizimu, hawa makafara. Sisi tunalitaja jina la Bwana. Tunalitaja jina la Bwana. Usichelewe kulitaja jina la Bwana. Kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi, fungua lango la siku 365, taja jina la Bwana. Jambo la nne, wekeza baraka ndani ya siku 365. Wekeza. Wekeza baraka ndani ya siku 365 za mwaka. Hesabu 6:22 hadi 27. Bwana akamwambia Musa, mwambie Aroni na wanaye, hawa ni wachungaji, watumishi wangu wanaokaa madhabahuni. Hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Maana yake aliwapa maagizo ya kimadhabahu ili kila mtu anaenda madhabahuni apate kupokea mbaraka wa kimadhabahu. Kisha Bwana akanena na Musa na Aroni, nena na wanae uambie hivi, ndivyo nitakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia Bwana akubarikie na ukulinda, sema amina. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kufadhili, sema amina. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, sema amina. Anasema ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Kwa baraka maana yake ni kuwekeza. Mtaweka ndani ya siku 365. Mimi kazi yangu ni kuomba, kuweka kile ambacho unataka kiwe, mimi nakiweka ndani ya siku. Ayubu alisema ndani ya siku zake kuwe giza, akaweka giza. Mimi ndani ya siku yako naweka nuru. Kama unanielewa sema amen. Kila mwanzo wa mwaka lazima wana wa Mungu twende mbele za Bwana. Kabla mwaka haujaisha, sisi tunaingia mwaka kiroho. Hawa Wayahudi walikuwa wanauawa tarehe 13, wala sio tarehe 31. Mwezi wa 12 wakawawekea zuio kwamba hawa wafe, kwamba hawa waangamie, kwamba hawa wafishwe na mali zao zichukuliwe. Madhabahu inayo control majira na nyakati ndiyo madhabahu mbaya sana. Kuna watu si Januari si Februari, unatoka huku unakwenda nothing, hakuna kinachoendelea kwako. Una mipango mingi lakini haivi. Ulianza peke yako, mwaka huu anza na Bwana.
Jambo la tano la mwisho, muombe Bwana atakabari kazi ya mikono yako. Ndani ya siku 365 mwambie Bwana, kazi zangu zitakabari, kazi zangu zibarikie, kazi zangu zistawishe, kazi zangu ziinue, kazi zangu zikuze, kazi zangu ziongeze. Kumbukumbu la Torati 33:11. Anasema, ee Bwana, ubariki mali zake, utakabari kazi ya mikono yake, uwapige viuno vyao wao wainukao juu yake, na wenye kumchukia wasiinuke tena. Inua mikono yako juu, turudie maneno haya. Sema, ee Bwana, ubariki mali zangu. Ee Bwana, ubariki mali zangu ndani ya mwaka, ndani ya siku 365, utakabari kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu. Bwana uibarikie, Bwana uitakabari, Bwana uistawishe, uwapige viuno vyao wale wainukao kinyume juu ya maisha yangu, uwarudishe nyuma, uwafedheheshe, uwawekee uterezi, watereze wale wanaonifuatia, wale wanaonionea, wale wanaonichukia. Ee Bwana, ee Bwana, wasiinuke tena. Makofi ya shangwe, makofi ya shangwe. Kuna watu wanakuchukia, kuna watu wanakuchukia. Wanaweza kuwa kazini kwako, wanaweza kuwa wafanyabiashara wenzako, wanaweza kuwa watumishi wenzako, wanaweza kuwa ndugu zako wa damu, wanakuchukia. Bwana ananiambia mwaka 2024 hawatainuka tena. Anasema, ee Bwana, wale wanaonichukia wasiinuke tena. Na kwenye ibada ya leo, wale wanaokuchukia hawatainuka tena, hawatainuka tena, hawatainuka tena. Watakuwa kitu kisichokuwa. Wale wote waliokuambia inama tupite, riaka sakaba, jioni ya leo Bwana anawainamisha, Bwana anawainamisha. Nasema Bwana anawainamisha. Utapita juu yao, utapita juu yao. Nasema utapita juu yao, utapita juu yao, wale wote wakuchukiao. Twende Isaya 26 mstari wa 13. Anasema, ee Bwana Mungu, ee Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe walitumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tutalitaja jina lako. Kuna watu ambao walituwekea mazuio ndani ya siku, wakayafanya maisha yetu yawe shubiri, wakayafanya maisha yetu yawe machungu, wakayafanya maisha yetu yawe huzuni. Sasa kwa msaada wa Bwana jioni ya leo, wale waliokuonea hawatakuonea tena. Isaya 41:11. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Sijui kama unaelewa. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala utawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako.
Bwana anasema wote waliofanya vita na wewe kimadhabahu, wale waliokunyang'anya karama yako, waliokunyang'anya kipawa chako, waliokunyang'anya heshima yako, waliokunyang'anya miliki yako, waliokunyang'anya mahali pako, utawatafuta wala utawaona. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Bwana leo analeta msaada kwa maadui zako ambao walikuonea, watapigwa. Nasema watapigwa, nasema watapigwa, nasema watapigwa. Narudia tena, watapigwa wala hawataonekana tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Walioweka kitanzi kinakwenda kuwaniga wenyewe, waliokuchimbia shimo wanakwenda kutumbukia wenyewe. Bwana anabadilisha historia. Anasema wale walioshindana na wewe wakapigana na wewe utawatafuta. Ulipowaacha mwaka jana utawaona. Maana yake wanakwenda kuwa kitu kisichokuwa. Maana yake watakuwa unvardi, japo wapo lakini hawapo. Nasema wapo lakini hawapo. Nasema wapo lakini hawapo. Vita hii ya kimadhabahu tunashinda. Waliofunga siku zako wanaziachia. Mambo mawili ya kuzingatia. Jumapili ya tarehe 10 wiki hii nitafundisha, na nimeanza kufundisha jinsi ya kushughulika na madhabahu inayocheza na siku kwa siku na mwezi kwa mwezi. Maisha ya mtu yapo kwenye siku kwa siku na yapo kwenye mwezi kwa mwezi. Nataka tarehe 10, na nimeambiwa na Bwana vizuri, tukamate siku 365. Unazikamata kwa ajili yako, unazikamata kwa ajili ya watoto wako, unazikamata kwa ajili ya mali zako. Usije ukawa na mali isiyokuwa na mwenyewe. Kuna watu wana mali wala waziri, kwa sababu wao wenyewe hawakuingia kwenye siku, walikamata mali, mwisho zimewaniga, mwisho zimegeuka kuwa mwiba. Ezra 8:21-23, tutakuombea wewe, tunaombea watoto wako, tunaombea na mali zako tarehe 10 Jumapili saa 12 mpaka saa 4. Kwa then ukimisi target, umemisi mwaka wote ule. Wana wa Israeli hawakuwasubiri tarehe 1, waliwazuia tarehe 13 Desemba. Esta 3:13. Na sisi kabla haijafika 13, nasema kabla haijafika tarehe 13 tumeshamalizana nao kiroho. Leo nakwenda kuomba. Ninafahamu katika ulimwengu wa roho wako watu ambao mmewekewa zuio la kuvuka kwenda mwaka mwingine. Kuna watu hapa mmechimbiwa mashimo tayari na majeneza yapo nayaona. Warisha chora ramani kwamba Wayahudi tarehe 13 hawafiki Desemba. Kuna watu wamecholewa michoro, ila wao hawajui kama wamecholewa michoro. Kwa Bwana amelileta neno hili ili nitegue huo mchoro ambao unakuzuia usiingie mwaka mwingine. Kile chochote walichopanga kife hakitakufa. Kwa nitakwenda kuomba, na maombi haya ninayokwenda kuomba ni maombi ya kuvusha. We ambaye ulikuwa hauvuki, sasa unavuka.
Umeinua mikono yako juu kwa imani na ufumbe macho yako. Sema, "Hey Bwana, ubariki mali zangu, utakabari kazi ya mikono yangu, wapige viuno vyao wainukao juu yangu, na wale wanaonichukia, walionuizia kimadhabahu kwamba mimi nisivuke, Bwana wasiinuke tena. Ee Bwana, teta nao wanaoniteta, pigana nao wanaopigana nami. Bwana, uwarudishe nyuma na uwafedheheshe wale wote walioona hasira, walioona hasira juu yangu mimi, juu ya watoto wangu na juu ya mali zangu. Leo hii napambana na madhabahu iliyoweka zuio juu ya kalenda ya mwaka wangu mwingine. Walisema sitavuka, Bwana naomba univushe. Walisema sitavuka, Bwana ninavuka kwa msaada wako. Naiapisha madhabahu. We madhabahu, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kiganga iliyoinuliwa na maadui zangu ili kuzuia huduma yangu, ili kuzuia uchumi wangu. Ee Bwana, naita msaada wako leo hii, naangusha hizo madhabahu za waganga na wachawi. We madhabahu uliyekamata jina langu, uliyekamata siku zangu, uliyeshikilia uchumi wangu, kwa damu ya Yesu leo achia, kwa damu ya Yesu leo nakubatilisha, ninafuta yaliyoandikwa kwenye viganja vya wachawi na waganga. Waliandika kwenye ardhi, waliandika kwenye anga, waliandika baharini. Leo ninafuta waraka wa kishetani kwa damu ya Yesu. We madhabahu uliyeungamanishwa na watesi wangu, na kusambaratisha na kubomoa, hautakuwepo. Inua mikono yako juu, fumba macho, tulia. Baba, wako watu ambao Mungu wamewekewa zuio wasiuone mwaka mwingine. Piga kelele we madhabahu, piga kelele uliyeweka limitations kwa mtu huyu kwamba avuki. Namuona mwanamke wanamchorea mstari asiyouvuka. Wameifanya Desemba kuwa mwisho wako. Naita toka Kagera, naita kila mkoa, naita kila wilaya, naita kila kitongoji. Yeye aliyezuiwa zuio naliondoa. Baba, katika jina la Yesu, we mauti uliyewekwa kwenye kalenda, piga kelele.
Tunamchukua
Huyu mliyesema havuki mwezi wa 12. Inua mikono yako juu, control. Tembea madhabahuni. Yeye aliyerogwa, wamezifanya siku zako kuwa giza, Wakaweka uchawi ili wewe usivuke. Ninaona madhabahu ya ukoo inadai damu. Inua mikono na kuachilia sahi. Napambana na marango, niko rangoni bado. Wewe uliyekaa kwenye mlango wa huyu dada, mulipiga kipawa chake, mulipiga kipawa chake, mulipiga huduma yake, mulipiga karama yake, mulipiga maisha yake, mkasema ametusumbua sana kwa maombi mwaka huu, mwaka ujao tunamnyonga. We ambaye umefishwa kihuduma, toka pepo, achia kwa jina la Yesu. Itika. Kuna mtu mwaka huu ulikuwa na nguvu ya kuomba tangu maombi yalipoanza mwanzo wa mwaka, ghafla roho ya kuomba imeondoka. Naona mtu ananyang'anywa alichokuwa nacho. Hawataki uvuke ukiwa muombaji, hawataki uvuke ukiwa na kipawa, hawataki uvuke ukiwa na nguvu. Toka pepo, itika na kuita. Inua mikono yako kwa dakika moja, kwa dakika moja. Naongea na nyoka. Naiona madhabahu yenye nyoka. Liko joka la familia ya kimadhabahu. Naongea na madhabahu ya nyoka. Wanasema hatazaa tena kwa sababu madhabahu ya kwao inakula watoto. Naomba kanisa uinue mikono. Naiona madhabahu ya nyoka.
Tena la familia lazima
Iko madhabahu ya nyoka nyingine. Control. Yuko dada, wamekuwekea nyoka kwenye maisha yako, joka la kimadhabahu. Ninapoongea liko ndani ya tumbo lako linazunguka, na uliota joka anaingia, namuona. Ni binti mdogo, binti. Naongea na binti. Naomba inua mikono. Mimi najua. Nawaona wasichana. Namuona msichana. Uliota nyoka anapanda miguuni mwako na akaingia kwenye tumbo lako kupitia viungo vyako vya siri. Ni ndoto, lakini namuona nyoka. Wewe joka uliyewekwa, ninakuona. Piga kelele, riaka saka bako shika. Piga kelele. Niko mbali nawaona. Yule nyoka aliyewekwa kwako amemeza siku zako za maisha, amemeza future yako, haipo. Walimpa maisha yako siku ile ulipozaliwa. Uko ndani ya joka, ndiyo super controller. Ninakuona utahangaika na unahangaika bado. Wako wasichana zaidi ya watano wana majoka matumboni. Naomba inue mikono, aliyelala kalala. Ninaposema inua mikono, na maana kuinua mikono, mimi naongea na roho. Namuona joka mwingine, dada, binti, unakuwa kuwa, lakini ndani kuna kitu kinatembea. Warisha kuoa, wanakunywa damu zako. Kamata kichwa cha huyo joka, pia kamaka shika. Piga kelele kwa jina la Yesu. Catch fire now. Piga kelele hapo ulipo. Unajibanza na kupiga kwa moto. Umekaa kwenye tumbo la uzazi, achia. In the name of Jesus Christ. Piga kelele. Inua mikono, unaweka mikono begani, shauri yako. Uweza wake Yesu Kristo.
Unatembea kwenye tumbo lako. Rakataka saka rama kosha. Inua mikono, wameweka kitanzi kinakunyonga. Hauwezi kuishi. Uzao wako hauwezi kuishi. Maisha yako hayawezi kuishi. Wamekuwekea tego la kitanzi, unatembea, wanakuita
We Katunzi unaua nyoka wote wewe. Wewe kila siku unaua majoka. Ili joka la tisa.
kitanzi.
Joka la tisa ili unaua.
Kitanzi. Nyoka waliosalia watakufa tu.
Walinzi wetu 19 umeua.
Walinzi 19 wakufa mpaka 21.
We nani? Juzi umeua kobra, leo unaua chatu.
Wewe joka, piga kelele. Inua mikono mara ya mwisho.
Leo unaua chatu huyu.
Control. Naongea na mtu wa kitanzi mmoja. Wewe kuzimu, piga kelele. Naongea na wewe, tunafahamiana. Unaniona, ninakuona. Unaniona, ninakuona. Naongea na wewe, tunaonana. Unaniona, ninakuona. Itika. Naongea na wewe mauti, unaniona, ninakuona. Nimepewa mamlaka juu yako. Hutamuua huyu, hutamwangamiza huyu, hutamuua huyu. Wewe joka, unakatwa kichwa chako, kwisha, hautakuwepo. Wewe joka na kuponda kichwa, kwisha, hautakuwepo. Nyinyi majoka na waponda vichwa, hamtakuwepo. Toka joka, futika, hamtakuwepo. Toka joka, futika, hautakuwepo. Madhabahu ya joka, futika, hamtakuwepo kwa damu ya Yesu. Toka joka, futika, hamtakuwepo. Toka madhabahu ya joka, hautakuwepo. Mauti, kifo. Kitanzi walikokuwekea kina waniga wao. Na kwenda Iringa, na kwenda Iringa, walikutegeshea Iringa kwenye madhabahu ya kwenu. Toka, achilia kwa jina la Yesu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana.
Na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni